Chochote unachokifanya kiwe kidogo ama kikubwa, muhimu kiwe cha halali. Tuamini kwamba kuna siku familia, ndugu, jamaa na marafiki zako watayafurahia matunda ya kazi yako na watajivunia wewe. One day yes, familia. Nimetoka kuitazama hii short interview, hemu itazame kidogo kwanza.
What is something I wouldn't believe about you?
That my son's going to play against Man City on Sunday in the Premier League.
Tell us, who's your son?
Uh-oh, Myles Lewis-Skelly.
What is it like being the mother of a pro footballer?
Busy, but still a mother. I think if you get the right people and the right support, the right family support, then anything's possible. Gratitude is important. Stay humble, stay grounded as a family, and keep the right people around you. Get the support you need. And we do that. We have a platform to support parents who are navigating youth football. We're here to support you parents.
What is your name and where are you from?
Marcia, and I'm from London.
Natumai umeielewa sana. Kama hujaielewa, ngoja tupige story kidogo. Huyu mama unayemwona kwenye hii interview anaitwa Marcia. Ni mama mzazi wa bwana mdogo Lewis Skelly, Mwingereza huyu ambaye ana umri wa miaka 18 na anakipiga katika klabu ya Arsenal kama kiungo kwa sasa. Skelly ni dogo ambaye amekulia katika akademi ya Arsenal na ana uwezo wa kucheza nafasi mbili kiwanjani, anaweza kucheza kama beki na kiungo pia. Skelly ameanza kucheza katika akademi ya Arsenal akiwa na umri wa miaka 8 tu, na msimu huu wa mwaka 2024-2025 amepandishwa kwenye timu ya wakubwa ya Arsenal na amekuwa na performance nzuri tangu alipopata nafasi ya kucheza mechi yake ya kwanza ya kimashindano tarehe 22 mwezi Septemba mwaka wa jana, ambapo aliingia katika kipindi cha pili kuchukua nafasi ya Jurrien Timber baada ya mwamba kupata injury katika mechi dhidi ya Manchester City iliyomalizika kwa sare ya goli 2-2. Katika mechi hiyo Skelly alionyesha performance ambayo inaendelea kumfanya kocha Mikel Arteta, kocha wa klabu ya Arsenal, kuendelea kumpa nafasi katika kikosi cha Arsenal. Sasa turudi kwenye interview. Hii interview ilifanywa kama wiki mbili zilizopita. Ilikuwa siku mbili kabla ya ile mechi ya hivi karibuni ya ligi kuu ya Uingereza iliyowakutanisha Arsenal dhidi ya Manchester City, mechi ambayo ilimalizika kwa ushindi kwa klabu ya Arsenal, ushindi wa goli 5-1. Kuna hii online media ambayo inaitwa Dose of Society ndio ambayo ilimhoji mama huyu. Ni online media ambayo inahoji watu tofauti tofauti na ina deal na story halisi, na moja ya mission yao ni kushare real story of the real people. Sasa kama kawaida katika majukumu yake ya kila siku, bwana mwandishi akawa anauliza watu maswali mtaani, watu tofauti tofauti. Bahati nzuri akakutana na huyu mama. Mwandishi akamuuliza swali mama Lewis Skelly kwamba ni kitu gani ambacho siwezi kuamini kuhusu wewe? Mama akajibu kwa tabasamu akamwambia, mwanangu anaenda kucheza na Manchester City Jumapili hii kwenye ligi kuu ya nchini Uingereza. Mwandishi akashtuka akauliza, tuambie ni yupi huyo mwanao? Mama akajibu, ni Lewis Skelly. Ni jambo ambalo lilimshtua kidogo ndugu mwandishi kwa sababu hakuwa anamjua before na alikuwa anapita pita mtaani akihoji watu tofauti tofauti na hakuweza kuelewa kwamba huyo angekuwa mama ambaye ni mama wa star nyota wa klabu ya Arsenal. Sasa big thing ni kwamba katika hiyo mechi ambayo mama alikuwa proud mwanaye kucheza mechi dhidi ya Manchester City, Lewis Skelly hakuishia kucheza tu hiyo mechi, bali alifanikiwa pia kuifungia goli moja klabu ya Arsenal katika ushindi wa magoli 5-1. Kiukweli hii interview ni moja ya interview ambayo nimeipenda sana ise, na imenifanya niwaze vitu vingi. Imebeba hisia kali ndani yake. Kwanza unaliona hilo tabasamu la mama anavyojibu swali. Da, yani unaona kabisa ni mama ambaye yuko proud sana na mwanaye, yuko proud sana na mafanikio ya kijana wake, na anaamini ipo siku ataendelea kuwa zaidi ya hapo alipo. Kama unaamini ipo siku mama yako ama mzazi wako atafurahia mafanikio yako katika jambo unalolifanya leo, basi comment one day yes hapo kwenye comment section. Kisha follow account hii kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television. Mimi naitwa Dennis Denominator.